Hii ni shughuli gani? Naomba kuuliza, labda nirudi kwako shangazi. Shughuli ya leo ni shughuli gani? Kitchen party, bridal shower au ni kitu gani? Kwa sababu mimi nimepewa kadi nikiambiwa ni send off.
Ni send off sawa,
Mbona unasema kwamba hujasema ni send off?
lakini bado hatujawakabidhi rasmi mpaka siku ya ndoa ndo tutawakabidhi.
Chochote tunakitaka.
Hapana shangazi, hapo umechemsha wifi shangazi. Naomba nikuulize, we ni Mzigua?
Mzigua ndio.
Mimi nimeolewa na Wazigua.
Ndio.
Kule kwetu Uziguani hakuna vitu kama hivi. Ukishamtoa mtoto unamwambia nenda kwa mumeo. Sasa wewe shangazi leo umemsend off mtoto, then unaniambia kwamba hii sio send off.
Hapana.
Kama sio send off, imekuwaje umemuita kijana wangu mimi aje hapa kwamba mnamsend off mtoto wenu? Hii ni kitchen party, bridal shower au ni kitu gani?
Magumu. Unachotakiwa unasema tunatakiwa chochote kile.
Twende wifi yangu Mzigua, twende sawa.
Ongea basi.
Ngoja ninge shangazi mimi japo sielewi.
Haya, niambie shangazi wewe. Je, shangazi wewe ni Mzigua au ni Mchaga au ni kitu gani?
Shangazi mimi ni Mzigua.
Sawa wifi yangu, twende kazi.
Leo tuna msend off mtoto wetu.
Asante, na mimi ndio najua kwamba mna send off.
Ila hawezi kuja kwenu mpaka mtupe chochote, kwa sababu kuna alale kama siku 5 hivi nyumbani kwetu ili aje Dodoma.
Sio kwamba tuwape chochote, sema kwamba kwa sheria za dini tulizorisi kwa mababu na mabibi zetu, huwezi ukamtwaa binti wa mwingine bila kwenda madhabahuni au kwenda kwa shehe mkafungishwa ndoa. Sasa wifi yangu Mzigua, unaniambia kwamba unipe chochote, ili hali mimi ndoa ya kimila tayari tulishafunga, manake huyu ana pete yetu mkononi.
Kwa siku hizi 5 ambazo atakaa na sisi, kuna gharama za kumtunza. Kwa hiyo tunahitaji hizo gharama za kumtunza.
Nikusaidie tu kwa sababu hapo wewe ni wifi yangu, kwa sababu ningekuchallenge na wewe ndio ungenilipa.
Sasa.
Ni hivi, wifi zangu Wazigua, siku nyingine msije kilegelege, mtoto akijita nimejikamilisha. Ni kwamba huyu binti tulishalipa, tulishachukua ngoma hii na pete anayo kidoleni, ndoa ya kimila tayari. Nyie kwenu ni kwamba ili kutimiza zile mila za kidini tulizorisi kwa mababu tena au mabeberu wazungu, ni kwamba tunachotakiwa kufanya tuwape kitu cha kumlinda binti yetu mpaka pale tutakapomvisha pete nyingine.
Asante shangazi.
MC Katokisha baby.